Viwanja vinauzwa Kigamboni Cheka. Hivi viwanja viko sita, vinauzwa kwa square mita moja au mita moja mraba shilingi 12,000. Viwanja vyote sita, kila kimoja kina hati yake. Hicho kiwanja ambacho kina square mita ndogo basi ni square mita 681. Baada ya hapo kuna chenye square mita 906, alafu 1200, 1300, 1400 na 1500. Viwanja viko sita, kila kiwanja kinauzwa kwa bei ya mita moja mraba shilingi 12,000. Viwanja vyote kila kimoja kina hati yake. Ukitaka kimoja tunakuuzia. Viwanja vipo Kigamboni Cheka Mwembe Mdogo, jirani na chuo cha afya. Unaona na zoom hapo video, umeona hizo? Hizo ni hostel kwa ajili ya wanafunzi. Watu wamejenga hizo hosteli, wamepangisha wanafunzi. Majirani hao. Umeona majirani? Watu wapo wanaishi, umeona? Watu wanaishi. Kwa hiyo unanunua hivi viwanja, kwanza hiyo bei ni rahisi kwa mita moja mraba shilingi 12,000, ambapo kiwanja cha square mita 1400 unakinunua kama milioni 13 hivi. Unanunua hicho kiwanja, unatengeneza hosteli kwa ajili ya wanafunzi. Huu mradi una viwanja sita tu, kila kiwanja tayari kina hati ya wizara. Unanunua, unafanya transfer ya majina, unatengeneza hosteli hapa kwa ajili ya wanafunzi. Viwanja hivi viko sita na kila kiwanja tayari kina hati. Umeona diko hiyo, eneo liko tambarare ni hili. Unaweza ukapiga simu ukasema mimi navitaka vyote sita, tunakuuzia viwanja vyote sita. Viwanja vyote vina hati. Kigamboni Cheka Mwembe Mdogo, huku watu wametengeneza hosteli kwa ajili ya wanafunzi. Kuna hosteli kwa ajili ya wanafunzi. Hivi viwanja viko sita na nimeshasema mita moja mraba ni shilingi 12,000, yani square mita moja shilingi 12,000. Hicho kiwanja kidogo kabisa kina square mita 681 na 906. Hivyo ndo vidogo. Vilivyobakia ni kuanzia 1200 na kuendelea. Eneo liko tambarare, nimekuonesha majirani, nimekuonesha hosteli, watu wametengeza hosteli na wamepangisha wanafunzi wa kile chuo cha afya, ndo wanakaa kwenye hizi hosteli. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, tuchangamkie fursa. Viwanja ni hivyo, viwanja viko sita. Unaweza ukanunua vyote au ukanunua viwili, ukatengeza hapa hosteli yako, ukapangisha wanafunzi chumba choo, chumba choo. Kodi ni kuanzia laki, laki na 20. Viwanja viko sita na kila kiwanja kina hati. Kwa hiyo unanunua, unafanya transfer ya majina. Nimekuonesha kuna mtu ametengeneza huu mradi huo, umeona huo? Hizo ndani ni hosteli tupu na amepangisha wanafunzi. Humo ndani amepangisha wanafunzi tu. Umeona eh? Huduma muhimu zote zipo. Umeme huu hapo. Umeona eh? Umeme upo, watu wapo wanaishi kama unavyoona, watu wapo tayari wanaishi. Viwanja ni vizuri kwa sababu eneo liko tambarare na ni eneo la kibiashara. Unanunua, unatengeza hosteli kwa ajili ya kupangisha wanafunzi. Mita moja mraba ni shilingi 12,000. Viwanja viko Kigamboni Mwembe Mdogo Cheka. Unaingilia pale pale kona ya chuo kuja kwenye hivi viwanja vilipo. Viwanja viko sita, vinauzwa vyote. Ukitaka viwili tunakuuzia, ukitaka kimoja tunakuuzia, ukitaka vyote tunakuuzia, na kila kiwanja kina hati yake. Mita moja mraba ni shilingi 12,000. Kiwanja kidogo kina square mita 681 na 906. Vikubwa ni kuanzia square mita 1200, 1300, 1400. Kwa hiyo wewe utafanya maamuzi kutokana na mfuko wako. Bana, mimi na kiwezo cha square mita 681, unanunua, unafanya transfer ya majina, unatengeza hosteli hapa kwa ajili ya wanafunzi. Ila viwanja ni vizuri na viko tambarare. Nimekuonesha majirani wapo tayari wanaishi, watu wameshatengeza hosteli. Eneo hili ni hot cake. Umeona eh? Umeona majirani, watu wapo wanaishi. Nimekuonesha hosteli zile ambazo zimejengwa mkabala na hili eneo. Kwa hiyo sisi wajibu wetu ni kuwatangazia, mnunuzi ni wewe na jukumu lako ni kujifikiria. Kama unaweza unatia hela, Unafanya biashara. Ardhi haishuki thamani, ila gari litashuka thamani. Ardhi haishuki thamani. Chochote ambacho utakinunua nje ya ardhi, basi lazima ipo siku kitashuka thamani, ila ardhi kila kukicha inapanda thamani, na huu ndo uwekezaji bora kabisa.